Bwana, nipo na champion wa zamani, kocha kabisa. Yaani huyu bwana ndo anampika champion Regan kuelekea tarehe 26 pale Muleba, Bukoba, mkoa wa Kagera nchini Tanzania kwenye shughuli kubwa chini ya Meja Semunyu. Nataka tuone Minakos kwanza. Gigi gigi gigi. Moja mbili tatu. Moja mbili tatu. Zamani Kibaka anakupiga ngumi mpaka unatoa simu. Haya mabwana haya yani noma noma.
Ni kweli, ni kweli.
Bwana, kwanza tujalie jina lako kwanza, tuanzie hapo.
Naitwa Fadhili Shabani.
Bwana Fadhili Shabani, wewe ndio uko sehemu ya timu inayomwandaa Champion Regan kuelekea tarehe 26.
Yes.
Kwa muda mliokaa naye mpaka sasa na muda mdogo uliobakia kumaliza kuelekea tarehe 26, Champion yuko tayari kuelekea tarehe 26?
Yani yuko tayari. Yani Mwenyezi Mungu kwamba yuko be ready any time.
Sijasikia wapi?
Any time.
Ndo nini?
Yani wazungu.
Mbona Kiingilishi? Na hujalipia ada. Tutafanyaje?
Yani yuko tayari misale gani? Any time, muda wote. Nishamtengeneza, nguvu anazo, upepo anao, na sparring anao, kapigana vizuri, technique anazo, kila kitu.
Kuna mtu aliniambia kitu kimoja kuhusu boxing Tanzania. Akasema Tanzania tuna mafighter wengi, hatuna maboxer wengi. Hii neno la kitaalamu mimi sikuwa nimeelewa. Unaweza kunitofautishia fighter na boxer alafu niambie Regan ni kundi gani huko?
Sawa sawa. Swali zuri sana. Regan ni fighter. Regan ni fighter. Boxer ambao kama unavyoona Cheka,
Cosmas Cheka, yule mwenyewe yule.
Cosmas Cheka, Francis Cheka, wao ndio maboxer. Ukija mtu wa kiduku, Regan wao ni mabondia, ni fighter. Fighter pressure.
Yaani hao
Ambaye bondia anatumia nguvu nyingi.
kina Mike Tyson hao.
Ndio wao. Mimi hela. Na Mungu akijalia ndio nimjengele gani vile.
Wewe ulivyomchukua
Nimwandaa Amiri na nimwandaa Naim.
Na kwa ulivyomchukua wewe na mpaka alipo sasa, unaamini Regan ana uwezo wa kumpiga bondia yoyote kwenye uzito wake?
Yaani asumbui bondia yote. Bondia yote asumbui.
Kwenye uzito wake bondia yoyote.
Yoyote.
Yoyote kama anakumbusha mambo mengi.
Yaani kama
Yaani kwenye uzito wake anaweza akampiga mtu yoyote au unamaanisha bondia wa aina yoyote
yoyote yule ambaye akimpata mwenye kilo 76 yani panda. Nguvu alikuwa nazo na kwa jinsi speed ya alikuwa nayo na experience ya nguvu alikuwa nayo Regan.
Kwa hiyo Regan ana speed na nguvu.
Kila kitu, yani nashukuru Mungu amemjalia.
Unaona unampiga sana majebu kwamba ficha, ficha, funga duka.
Pale namtengeneza pale. Sababu ndio ndakuwa na vitu hivi hivi. Unakwepa na kukava lap.
Okay.
Umeelewa? Sababu ukikwepa sana unachoka.
Sasa huo ufundi huo.
Huo fundi.
Ukikwepa sana kwa inabidi uweje?
Unachoka. Unakwepa unafunga.
Okay.
Jabu umeacha jabu, utapata balance ya kupiga yeye. Lakini huwezi kukwepa ukapiga jabu, haitakuwa na nguvu.
Kwa ukificha na una sukuma. Hiyo nikichukua nimejifunza leo.
Umeelewa? Ndio vitu hivyo nimempa Mr. Regan.
Sasa nataka nikuulize kwa maswali fulani.
Niulize.
Nchi ukitaja mchezo wa ngumi za kulipwa, tuna majina ya wale mabondia ambao wana umaarufu kwa majina makubwa, kina Mwakinyo, kina Twaha Kiduku, kina Mfaume, Ibra Class, Idi Pialali na wengineo.
Ndio.
Ukitazama Hassan Mwakinyo kwenye game yake, nini anakosa?
Hassan. Kwanza ujue bondia utakiwa mdharau kocha. Moja, alafu bondia utakiwa kujua.
Mbili.
Umeelewa? Bondia unafuata unachoelekezwa. Mimi nimecheza jimu ambazo naanza ngumi za jimu jikoni, yani nimecheza jikoni, unajua maana jikoni?
Sijui.
Okay. Nimecheza ngumi kwa Jafeti Kaseba, Tambaza jimu.
Bwana.
Miaka 2. Kipindi kwa Lefa Machimeka. Pale kwa Fight Spot, nikaenda kwa Snake Boy Matumla.
Bwana.
Nikacheza miaka 2. Nikatoka pale nikaenda kwa Mzee Mlundwa.
Ah, wewe.
Umeelewa? Mabondia wote nawajua udhaifu wao na kila kitu. Na chochote ninachoambiwa nasikiliza. Kwa hiyo Hasani anaifanya ni mbora sana. Hamna mtu azaliwa na ngumi hata siku moja. Ila Mungu anatupa kipaji tu kipindi kwa utotoni. Lakini mtu kwamba mimi najua ngumi, hamna. Kajua ngumi Mike Tyson, Muhammad Ali wote wamepiga.
Tena mpiga sana.
Na wamepiga vizuri tu. Inakuwaje wewe Mtanzania wewe unajua ngumi kuliko watu? Mimi nacheza na mara mwisho 2010 naenda JKT pale, Hassan Mwakinyo anatoka kwa Tanga anafuata ajira pale.
2010.
Unaona kaka? Kipindiko kocha Marehemu Nyagawa namtaja katangulia mbele yake. Apundi salama. Kipindi hiko kina maneno Kidunda wote watafuta ajira. Na kuna bondia mmoja na kilo 90. Mimi cruiser. Lakini wenye wote wenye bondia 20 nikaonekana mimi ndio bora kulingana na kilo zangu.
Mwakinyo yupo.
Na Hassan yumo.
Sasa Kidunda yumo hapo.
Ah, mdogo wake maneno Kidunda. Sasa Kidunda mdogo yupo Ngome.
Ashashua kitambaa.
Nikapata ajira mimi.
Kwa kumbe kwa Hassan Mwakinyo ni kwamba aheshima kocha, hakuna zalio na nguvu.
Anafanya mjuzi.
Na hakuna mjuzi.
Hamna mjuzi. Hamna mjuzi, ngumi hazina mwenyewe. Rashid Matuma ndo bondia bora Tanzania hapa, lakini anatoka anaenda kufundisha na Babu Kinyogoli. Anatoka anafundisha na kocha mwingine. Inakuwaje wewe unaanza ngumi juzi tu, unasema tu yule hivi hivi na hivi, hamna kitu hicho.
Turudi kwa kocha La mwisho kabisa.
Sawa.
Mpinzani wake unaweza kumpa ujumbe gani kutokea gym yako mnamwandaa mtu wenu? Unamwambia nini mpinzani wake?
Mpinzani wake ninachomba mimi kwanza afanye mazoezi. Asitegemee sana uchawi. Unajua sasa Tanzania tunategemea sana uchawi.
Okay.
Juzi kaka yetu Cheka alisema, kama ungekuwa uchawi unamata basi mazoezi usingefanya.